Kama una nguvu na umejua kabisa una nguvu, ujue pia Delila yuko njiani. Sasa kitakachokuponza ni tamaa zako. Umtamani Delila. Ukishamtamani tu Delila, imeisha hiyo. Unajua Samsoni hakuwaga mzinzi. Na yeye pia Samsoni alipata majeraha ya moyo, uchungu. Ndio maana mtu yote mwenye uchungu kwa kweli ushughulikie mapema. Samsoni alikuwa na uchungu, alitafuta mchumba wa kwanza, yeye na baba yake na mama yake wakatoka wakaenda kutoa posa, wametoka kutoa posa, baadaye anarudi kwa mchumba wake wamalizie mambo, anaambiwa mchumba wako amepewa rafiki yako. Akasema wanawake sio watu wa kuamini, safarini unalala naye unaacha. Hiyo ilikuwa sura ya 14. Kwa hiyo baada ya hapo sura ya 15 vita anapigana na Wafilisti. Sura ya 16 mstari wa kwanza anaingia mji fulani. Anapata mwanamke mmoja pale analala naye. Usiku anamvizia, wanamtafuta wale miamba. Jamaa anakurupuka usiku. Anaondoka na geti la mji. Samsoni ana nguvu za kuondoka na geti la mji, ila nguvu za kushinda tamaa ya mwili. Ambaye jirani yako maajabu sana. Kwa hiyo kuna mtu pia ana nguvu za kutoa pepo, ana nguvu za kudili na magonjwa, ila tamaa ya mwili. Ukisikia tu watu wanavyoelezea wakiingia ofisini kwake wanaokutana naye, ni miujiza ambayo hawakuiona madhabahuni. Hawa watumishi mchwara wote hao muda wao umefika kwa kweli. Unajua hakuna uamsho kama manabii wa Baali wote hawajachinjwa. Lazima kabla ya anguko la Yezebeli, manabii wake pia lazima na wenyewe wafanyeje? Wafyekwe wote. Na wewe ndio Elia wa sasa hivi na mimi ndio Elia wa sasa hivi. Fyeka kwa jina la Yesu. Kingine cha mwisho. Kwa hiyo anamuuliza, tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Yaani Delila baada ya kutumia message kwamba mimi nakuelewa Bwana, nataka ni kuoe na nini. Samsoni hakuwa na mpango wa kuoa in fact. Ila anatumia tu hiyo lugha nzuri. Nataka nikuoe na nini? Message ya pili anajibu anasema sawa brother, umenielewa. Tafadhali niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa. Yaani mwanamke ambaye anakuuliza wewe unawezaje kufungwa? Alafu sio tu kufungwa, ili ufanyeje? Unasema pastor, sielewi amekujaje kubadilika mwishoni. Wewe ulikuwa uoni message? Ulikuwa uoni message? Hebu mgeukie binti mmoja mwambie ulikuwa uoni message? Anasemaje? Anasema atambadilisha. Kwenye Biblia niliyoona wana uwezo wa kumbadilisha mtu ni Roho wa Bwana. Na wa pili ni pepo wachafu. Walimbadilisha Legioni ambaye alikuwa mhubiri wa Injili wakamfanya kuwa kichaa. Kwa hiyo ili anasema Roho wa Bwana atakapokujilia juu yako nawe utatabiri nawe utageuza kuwa mtu. Maana yake kama we ni Roho wa Bwana, chukua hiyo tenda dada. Chukua hiyo tenda dada. Ni ndugu zako wangapi umeshabadilisha mpaka sasa hivi? Mungu mwenyewe ameupenda ulimwengu, ulimwengu ameupenda kweli kweli, bado hajaweza kuubadilisha wote. Eti oh, kwa sababu tumependana na ameniahidi kwamba atabadilika. Unapotaka kuelekea kwenye ndoa, kijana wa kiume akikupa ahadi na wewe mpe ahadi. Ukibadilika, akikwambia nikikuoa nitabadilika, na wewe mwambie ukibadilika utanioa. Ni ahadi. Kwa nini? Alale na wewe kabla ya ndoa na wewe umpe ahadi, ukinioa. Yaani ni ahadi kwa ahadi. Usije ukafikia mahali anakufanya utoe kitu kabla ya ahadi yake. Ni ahadi kwa ahadi. Lakini kingine pia uwe unaangalia meseji. Mwambie jirani yako uwe unaangalia meseji. Mwambie hivi wewe vipi wewe huoni meseji? Mtikise tena, mtikise tena. Mwambie wewe vipi wewe huoni meseji wewe? Yaani meseji inajieleza. Meseji inajieleza. Tafadhali uniambie asili ya nguvu zako na jinsi uwezavyo kufanyeje. Ili ufanyeje? Delila, unataka mume, unataka kutesa. Ni mtesaji huyo tangu mapema. Usituambie eti pastor no, oh nilikuwa sijui, amekuja kubadilika. Amekuja kubadilika. Kubadilika alikuwa hivyo. Ila ulikuwa huoni meseji.
Message nyingine ni Roho wa Bwana anakupa ndani yako, alarm tayari zinagonga ndani, zinagonga ndani. Unajikaza, unasema nimeshaweka agano naye. Haya, weka. Endelea. Mwanaume hahurumiwi kwenye swala la ndoa ili eti unamuhurumia, eti kwamba amenifuata kwa hiyo nimeona kwa sababu tu wazazi wake na familia yake wamemtenga, kwa hiyo mimi namuhuru. Hahurumiwi. Unahurumia kichwa. Sasa unategemea aje uje uishi naye sasa? Ndoa sio kwa ajili ya watu wanaohurumiana. Ni kwa ajili ya watu wanaotaka kusaidiana. Sijui hata nimefikaje huko. Nirudi hapa. Pastor wewe unasema hivyo. Wewe umeoa? Mgeukie jirani yako umwambie unasema hivyo wewe umeoa? Kwa sababu naona unajiuliza, kwani mimi nimeongelea nini? Si nimeongelea message. Kwani message inahitaji wewe umeoa? Si ipo hapo kwenye neno la Bwana. Maana wewe wakati unataka kusaidiwa wasema pastor, ila wewe haya mambo pastor huwezi kunielewa jinsi ambavyo na pastor huwezi kuelewa jinsi ambavyo huyu mtu nimeshampenda, haya endelea. Uuzia message, tutakuja kukurudisha usome message baadaye. Sasa hivi pastor mimi naelewana naye kwa sababu masuala ya kanisani na nini hanizuii. Farao aliwaruhusu watu waende wakamtumikie Bwana Mungu wao, ila wasiende mbali. Mwambie jirani yako hanizuii kwenda kanisani. Kuja na Delila, Delila sio jinsia, Delila ni roho. Anaweza kawa pia ni mwanaume ila na yeye ni nini? Delila. As long as ni Mfilisti. As long as ni Mfilisti. Ujue muda wowote Wafilisti wa rohoni wakimtaka kumtumia kwenye ndoa yako wanamtumia. Si hapa Wafilisti walimtumia, rudi mstari wa 5. Wafilisti waliposikia uchumba umeanza, mahusiano yameanza, wakuu wa Wafilisti wakamwendea, hao ndio wakuu wa giza sasa. Wakamwendea wambembeleze, wakamwekea na dau hapo upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tunavyoweza kumshinda. Maana yake hata message Delila anazokutumia ni ushawishi wa kipepo, anashawishiwa kwanza. Baada ya hapo anasema tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila kitu, kila mtu fedha 10,100. Delila mwingine ni Yuda Iskariote, na yeye mchezo alifanywa ni ule ule, wakuu wa makuhani naye walimfuata. Narudia tena, angalia message nyingine Roho wa Bwana anakutumia kwenye moyo wako, angalia nyingine ndio hii sasa. Mwambie jirani yako na hii ni message. Masuala ya kuja kunibebesha prayer point ambazo mimi sikuhusika. Hey, pastor tufunge wote wiki hii, tufunge wote nini? Nilikuwa napiga mahesabu mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu mpaka sasa hivi tulipofikia. Nimeshafunga siku zaidi ya 200. Angalia siku zaidi, sasa hivi tumefika 280, nimeshafunga siku zaidi ya 200. Kuja uniongezee mfungo mwingine tena. Wewe unataka kuniua nini mtu wa Mungu? Na message uliiona. Acha mambo yako bwana. Samsoni basi alianza kulogwa asione message na baadaye ndo akamalizia macho kabisa. Usipoona message baadaye unatobolewa macho. Jambo la mwisho, adui anatafuta mafanikio yako.